Mpenzi mtazamaji wa Marokocho TV, karibu sana kwenye makala fupi ili uweze kufahamu namna kilivyoundwa chama cha wanaume wanaosuka Tanzania maarufu kama Chacha wa Wawata. Sio wanaume wa kwenu, nazungumzia wasanii. Nini kuleta simulizi hii? Ni mimi Gazuko Junior, ukipenda unaweza kuniita mjumbe mkuu. Mnamo mwaka 1963, baada ya Tanganyika kupata uhuru, kwenye kijiji cha Msongozi kilichopo Bukoba, kulikopo na binti aitwaye Bitoke. Familia ya Bitoke ilikopo ni ya chini sana kiuchumi, kitu kilichopelekea Bitoke kushindwa kuendelea na masomo yake ya elimu ya sekondari na kuamua kwenda kwa shangazi yake aitwaye Johari aliyekuwa akiishi Vingunguti Mtambani jijini Dar es Salaam. Ebitoke alikuwa amezoea kusuka msuko twende kilioni alipokuwa kijijini, lakini alipofika mjini alishangazwa sana kumwona shangazi yake akiwa na nywele za tofauti na zake. Siku moja Ebitoke aliamua kujifungia chumbani peke yake na kuamua kufumua nywele zake baada ya kugundua kwamba nywele zake zimebaki kuwa ngumu ngumu, na aliporudi shangazi yake aliamua kuelezea, na shangazi yake alimcheka sana, na kisha akaamua kwenda dukani kumnunulia wigi na kumvalisha Ebitoke pamoja na kumlemba. Hakika Ebitoke alikuwa amependeza na kujiona amefanana na Miss Tanganyika wa mwaka 1957 aitwaye Emaeli Mwansepetuka. Muda mfupi baada ya Johari kumalizana na Ebitoke, aliamua kwenda kuogelea pamoja na rafiki zake. Wakati alipokuwa akiogelea, kwa bahati mbaya Johari aliweza kupata ajali ya kudondosha kichwa chake kimoja chini. Baadhi ya wanaume waliokuwa wakishuhudia tukio hilo walipata hasira baada ya kumwona Johari amesuka nywele nzuri lakini amezificha na nywele za dukani. Ndipo walipoamua kubuni msemo usemao, ukisema cha nini wenzako wanasema utakipata lini. Na wanaume hao waliamua kusuka pamoja na kuunda chama. Chama cha CHAWAWATA kiliasisiwa na Kuru James almaarufu kama Mtoto Dandu ambaye kwa sasa ni marehemu, huku bodi nzima ikiongozwa na Farid Kubanda maarufu kama Fid Q, Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA, Abdul Sykes maarufu kama Dully Sykes, Mbwana Mohamed Ali maarufu kama MB Dogi, Halifa Irunga maarufu kama CP au Sipwa, ambapo bodi ilikuja ililidhia na kumwongeza Steven Charles Karumba maarufu kama Kanumba ambaye kwa sasa pia ni marehemu. Chama hiki kilipoteza nguvu baada ya baadhi ya viongozi pamoja na wanachama wa chama hiko kujiondoa katika chama hiko. Baada ya miaka kadhaa kupita, cha CHAWAWATA kiliweza kurudishwa upya na vijana wa kizalendo ambao wakiongozwa na Yusufu Mlela, Janjaro, Young Dee, Bele 9, Mkali Wenu, Nedy Music, Billnass na wengine wengi ambao waliamua kujitokeza na kutia nguvu katika chama hiki cha wanaume wanaosuka Tanzania.